Basi tunaendelea sehemu ya mwisho, sehemu iliyoisha tulikuwa tumeishia hapa, tukiona Tina akimwambia Kelvin, sawa nitakusaidia lakini kwa sharti hili moja tu. Kelvin akauliza, ni sharti gani hilo? Tina akamwambia, unataka kulijua? Basi sio gumu, ni wewe kuweza kunioa mimi. Yaani Kelvin aweze kumuoa Tina na Tina ndo aweze kumsaidia ili akaongee na mama yake Kelvin, Loveness arudi pale kwao. Kelvin akashtuka na kuchanganyikiwa ghafla, lakini baadaye akatuliza munkari na akasema, sawa, hamna shida, ila naomba kwanza nikakae nijifikirie ili nione nini nitakifanya. Naomba unipe muda niweze kufikiria. Na Tina akamwambia sawa, hamna shida. Basi Kelvin akatoa gari huyo akaondoka zake. Sasa tukirudi huku tunamkuta Kelvin sasa amekuja kwa kina Loveness, ilikuwa ni usiku. Akawa amekuja kwa kina Loveness, hakugonga hodi wala hakufanya chochote. Akawa tu amefungua geti na kuingia ndani. Alipoingia ndani akamkuta Loveness akawa amekaa kibarazani, huku anamuuliza, unafanya nini hapa usiku huu? Loveness akamwambia hapana, nipo tu nimekaa. Usiku huu umekaa tu hapa nje, una shida gani? Kelvin akawa anaendelea kumuuliza kwa ukali na ugaidi. Akamwambia, Amina amefunga mlango, hapa nje niko peke yangu. Kelvin akamwambia sawa, hamna shida, basi twende nikakulipie loji, nikakutafutia pa kulala nami niende nyumbani. Loveness akakataa, akamwambia hapana, siwezi kutoka hapa, tamsubiri mpaka Amina arudi, mimi nitaingia ndani. Kelvin akamuuliza, asiporudi je? Akamwambia basi nitalala hapa. Huyu mwanamke ni mtata sana. Kelvin akaanza kushikwa na hasira, akaanza kumwambia, mwanamke gani? Kila ninachotaka kukufanyia, kukubembeleza ubembelezeki, sijui ni mwanamke wa aina gani na unataka nikufanyie nini? Kelvin aliongea kwa hasira na uchungu. Kelvin aliongea kwa uchungu sana na akamuuliza, unafikiri maisha yako yakiathirika unaathirika peke yako? Hapana, sisi tupo tunaojali maisha yako. Mimi naondoka zangu kama hutaki. Basi Loveness akamjibu vibaya. Kelvin akaamua kutoka zake nje, akaingia kwenye gari yake na kuanza kuongea mwenyewe. Mwanamke gani ambaye hasikii chochote ninachohitaji kumfanyia mimi anakataa? Yeye anahisi akiumia nitakuwa nimeumia mimi au nini? Asinichanganye bwana. Huku Loveness akiwa anafikiria sasa, akiwa anaona, he, mbona Kelvin ameshikwa na hasira? Kwa nini anaongea kwa ugomvi hivyo? Au nimefanya nini cha kumfanya nimkosee? Lakini Kelvin namjua, ndo shida yake hiyo. Kelvin ana matatizo sana. Basi baada ya Kelvin kuwakawaka kwenye gari yake, baada ya muda akaona ngoja nirudi ndani. Kelvin huyo akawa amerudi ndani. Basi alipoingia ndani akamkuta Loveness amekaa pale pale. Na Loveness akamwona Kelvin anaingia, akashangaa, he, Kelvin umerudi kufanya nini? Usafiri hamna? Kelvin akamwambia, si nimekuja na gari yangu ipo nje. Usafiri wa nini? Kwani ugomvi Kelvin? Tuongee tu kawaida. Akasema yeye, mimi nimekuja tu hapa tulale wote. Wewe si hutaki kulala ndani? Basi na mimi nitalala hapa hapa nje. Loveness akamwambia, piga simu kwenu, unatakiwa uende kwenu, watakutafuta, mimi nimeshazoea maisha yangu haya. Kelvin akamwambia, wewe tutalala wote hapa nje. Ningefanya hivyo hata kwa mtu mwingine, sio lazima iwe wewe. Najihisi mwenye hatia sana kukuacha hapa nje peke yako. Basi Loveness akamwambia, hukutakiwa kuwaza hivyo wala usifanye hivyo, utateseka bure na utaumia kwa ajili yangu. Sina cha kukulipa Kelvin. Kelvin akamwambia, mimi sihitaji malipo, nafanya hivi kwa upendo niliokuwa nao wa kawaida tu. Basi usiku ulipoendelea kuwa mkali na Amina hakurudi siku hiyo. Basi mambo yameenda, ilipofika asubuhi ndo tunaona sasa kumbe Kelvin na Loveness walikuwa wamelala pale nje. Tunakuja hapa tunamkuta muuni tayari yupo kajiegesha hapa. Ila ya mapenzi haya wanafanyaga hivyo watoto wa form 1. Hatari sana mapenzi, raha ukipendwa. Basi tunamkuta muuni amelala hapa, anakoloma bila kujua chochote kile. Ukipendwa kama hivi, iwe mwanamke au mwanaume, mtu anajitoa na kuteseka kwa ajili yako, unaenjoy sana. Mapenzi yana raha, mapenzi tiba. Tuendelee kupendana. Basi baada ya muda Loveness akamwamsha Kelvin na Kelvin akamwambia, afadhali umeniamsha, vipi huyo bado hajarudi? Akamwambia bado. I see. Sawa. Akamwambia Kelvin, naomba uende nyumbani, baadaye utakuja. Kelvin akaongea maneno ya hisia na ya uchungu. Akamwambia mimi sio kwamba nafanya hivi eti nakutaka sana kimapenzi, hapana. Nafanya hivi kwa sababu najihisi ni mtu mwenye hatia na sio kwamba nina dhamira mbaya juu yako. Nafanya hivi kwa sababu niliharibu kile ambacho kilikuwa kinakuingizia kipato. Naomba usiwe ovyo. Loveness alipoambiwa maneno ya kutia uchungu, basi akaanza kulia. Akamwambia sawa, nimekuelewa Kelvin, huku machozi yanamtoka. Na hapo muuni akawa anaendelea kumfuta machozi. Kelvin anamfuta machozi Loveness. Basi baada ya hapo Kelvin akawa anaendelea kumbembeleza Loveness. Basi tukirudi upande wa nyumbani kwa kina Kelvin, tunamkuta baba Kevi na mama Kevi wamekaa sebuleni huku wanaangalia TV. Hawana hili wala lile. Maisha yakawa yanaendelea. Ni asubuhi sana. Mara tu Kelvin huyo anaingia ndani. Baada ya kuingia tu, shikamoo baba, shikamoo mama. Baba Kelvin akamwambia, wewe unaenda wapi? Hebu njoo kaa kwanza hapa kwenye kochi. Basi Kelvin akaona leo moto umewaka. Kimoyomoyo anajisemea leo nimeyakanyaga. Huyo akaenda zake akakaa kwenye kochi. Basi baada ya kukaa kwenye kochi, Dingi aliwasha moto. Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Na nataka unijibu. Kelvin akamwambia babake, nilikuwa kwa rafiki yangu ndo nimelala huko, kwao nilichelewa kurudi. Akamwambia kwa nini hujapiga simu? Simu iliisha chaji. Kelvin alimjibu babake. Na mama yake akasema kwani hauna namba za baba yako? Huyo rafiki yako alikuwa hana simu. Kelvin akanyamaza, hakujibu kitu. Baba yake akamwambia Kelvin, nimekuachia kila kitu na kuamini sana, lakini naona sasa unataka kuipoteza imani yangu kwako. Naomba usiwe mjinga kiasi hicho. Usipofunzwa na wazazi wako, dunia itakufunza. Naomba uwahi kurudi nyumbani. Kama unakaa kwangu, basi wewe uko chini yangu, na naomba uwe unafuata sheria za nyumbani kwangu. Ukijiona umekuwa Kelvin, nenda kajitegemee. Kelvin akasema, naomba mnisamehe baba, mimi ni mtoto wenu, naomba mnisamehe na sitajirudia tena. Basi baba Kelvin akamwambia, haya toka, nenda kavae, sijui unataka kufanya nini. Basi Kelvin alipoondoka, baba Kelvin akawa anaongea na mke wake, huyu mtoto inatakiwa tukaze msuli sana. Mama Kevi akasema, ndiyo, lazima tukomae, la sivyo atatushinda. Basi Kevi alipobadilisha nguo akaja huku sasa, akakutana na Amina. Akamwambia Amina, njoo. Amina akatoka nje akamkuta Kelvin anamsubiri. Akamwambia, hey, Kelvin, umenishtua sana na simu zako za asubuhi asubuhi. Kelvin akamwambia, hivi Loveness yupo? Amina akasema, Loveness hajarudi toka jana. Yaani sijui ameenda kwa yule bwana yake kule, sijamuona. Akati Kelvin alikuwa amelala hapo nje na Loveness. Basi Amina akaendelea kupigilia misumari, lakini Kelvin akamuuliza, akamwambia, we ulilala wapi? Akamwambia, hamna, mimi nilikuwepo hapa. Mara ghafla Loveness akawa anatoka ndani sasa, anapita pale alipokuwa amesimama Kelvin na Amina. Amina akaanza kuchanganyikiwa na kutetemeka mpaka akajiuliza, sio nitajibuje hapa. Loveness akasalimia tu sasa hizi kama hawajui vile. Huyo akapita akaenda zake huko. Amina akasema, sijui karudi saa ngapi, huko anajitetea.
Kevin akamwita Loveness, akamwita Loveness. Loveness akaitika, unaenda wapi? Akamwambia naenda sokoni kununua viazi kwa ajili ya biashara yangu. Basi maisha yakawa yanaendelea. Kevin alivyotoka pale akawa ameondoka sasa, amekuja kwa Aziza. Baada ya kuona ile hali ya jana, akaona hapa ngoja niende kwa mwanangu sana Aziza nikatafute ushauri. Kevin akaja akasimulia situation nzima iliyomkuta Loveness ule usiku kwa Aziza, na Aziza akamwambia, mbona hiyo ni mbaya sana, mtoto wa kike kulala nje ni hatari sana, haitakiwi kuwa hivyo. Kelvin akamwambia ndo ipo hivyo, na sijui nitamsaidiaje, maana kila ninachotaka kumsaidia huwa anakataa. Aziza akamwambia Kelvin, na ushauri mmoja, naomba umpotezee yule binti. Kelvin akacharuka hapo hapo na kumnyoshea kidole akamwambia, we, sitaki kusikia huo ushauri, mimi naupinga kabisa, ila tu na jambo moja nataka unisaidie, naomba Loveness aje akae hapo kwako. Aziza akamwambia sawa. Basi tukirudi huku upande wa pili sasa, tunamkuta baba Kelvin na mama Kelvin wakiwa wanaendelea kujadili na kudiskasi tabia za mtoto wao Kelvin. Anaambia mama Kelvin, huyu mtoto Kelvin naona sasa ameanza kuchanganyikiwa, maana sijui tabia na mwenendo wake, na wala sijui huwa anafanya vitu gani. Kila siku ukimuuliza tu yeye anajibu shortcut na bila uoga. Anasema tu nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Mizunguko gani haieleweki. Yaani huyu mtoto inatakiwa tumkomalie. Mama Kevi kama tunavyomjua akapigilia msumari. Akasema nimekuachia jukumu, naomba ulimalizie. Mimi sitaongea tena. Mimi nitadili na dada yake Kelvin. Basi tukirudi huku upande wa pili sasa, Kevin baada ya kutoka kwa Aziza akawa amekuja huku sasa, baada ya kukubaliana na Aziza nini cha kufanya, basi akawa amekuja kwa Loveness na kuanza kumuona anamenya viazi huku anampigisha stori 1 2 3. Lakini baadaye Kelvin akamwambia Loveness, kuna kitu nataka nikwambie, hebu sikia basi. Loveness akamwambia sawa, akamwambia weka kwanza viazi jikoni alafu nitakwambia. Basi Loveness akaweka vile viazi jikoni, kisha akageuka na kumwangalia Kelvin. Kelvin akamwambia Loveness, kuna sehemu nimekutafutia ukakae, ila sio ya kukupangishia. Hapo ni kwa rafiki yangu ambaye nilisoma naye, yeye ana nyumba kubwa, nataka ukakae naye. Loveness akauliza, kwa hiyo biashara yangu nitaendelea naye? Kelvin akajibu, ndiyo, biashara yako utaendelea nayo. Najua wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Nataka utoke kwa yule shetani, maana sio mtu mzuri kwako. Nimeongea naye vitu vingi, lakini vingi anajibu vya uongo. Naomba uondoke pale. Basi Loveness akakubali kwenda kukaa. Kevin akafurahi na kusema leo ndio mara ya kwanza. Sasa tukirudi huku upande wa kina Tina, Tina anamwambia mama yake, mama, nimechoka. Ile nyumba pale nateseka sana na sijui haya mateso yataisha lini. Kwa hiyo nimechoka, siwezi kuendelea kukaa pale. Nataka niondoke pale. Mama Tina akamwambia, mwanangu, naomba usiondoke, vumilia wiki moja tu, mpango wetu utakwenda kuwa sawa. Yaani hiyo wiki moja Kelvin akuoe asikuoe, mambo yetu yatakuwa yameenda sawa. Na hicho kitu tunachokitaka kukichukua pale ni kitu cha thamani cha kuweza kutusaidia kwenye maisha yetu, na wewe unajua. Basi Tina akakubali na kumwambia sawa, tavumilia mama, wala hamna shida. Basi tukirudi upande wa pili huku sasa, tunamkuta Loveness akiwa na Amina. Loveness anamwambia Amina, nataka nikwambie kitu. Kwa hali nilokuwa nayo sasa hivi sitaweza kumudu hali za maisha. Naona bora niondoke nikatafute pa kuishi kwingine. Amina akamwambia, kwa hiyo Kevi kakwenda kukupangishia chumba ili hapa uondoke. Hiyo hela si bora ungeacha hapa tulipe wote kodi. Loveness akamjibu, hapana, mimi sikwenda hivyo.
Wala hajanipangishia chumba. Nimeenda tu huko, kuna mdada anakaa kwenye nyumba yake kubwa, basi naenda kukaa naye. Amina akatoa maneno ya shombo akamwambia, hey, babu nenda, ondoka hata sasa hivi. Hapo ndio mwisho wa kigongo chetu. Tukutane episode.